Salamu alaikum jamani, vipi hali zenu? Wazima? Haya, maajabu ya mwaka haya tena nakotaka kunijia. Mtu hata simjui, hanijui, kaniona tu mitandaoni anaanza kunitumia message, mambo poa, mzima mzima, naomba uniazime shilingi 100,000. Nimwazime shilingi 100,000, alisikia mimi TRA au? Eh? Maanake hajaanza chini 50,000 labda 10,000 agaiwe ama akopeshwe. Kaanza na laki bibi, kaniona mimi milionea. Ama nimegombania Mrs Tanzania, mtu anikome, anikome. Sitaki mtu kuja nifuata private akaniona mimi milionea. Mimi mwenyewe nimeibiwa pesa zangu chungu nzima, nimeibiwa milioni 21. Nimerudi zangu hapa sina hata shilingi 100. Nimepambana mwenyewe, nimefanya kazi. Tumeelewana na mtu na yeye afanye kazi apate riski yake. Mambo ya kuja mtu akanifuata private, oh ni azime sijui 100,000. Nikopeshe ama nigaie pesa, sitaki kuombwa ombwa jamani eh. Shirika la misaada nimelifunga, sitaki kuombwa pesa, sitaki. Mambo ya kuombwa pesa sitaki. Nasema kabisa, mtu akiniomba pesa namweka TikTok jamani. Haya, mwangalieni huyu meseji zake. Mambo mpenzi, naomba unisaidie 100,000. Nimsaidie tena 100,000? Hiyo 100,000 bora hata nimpe mamangu mzazi angalau nipate radhi zake. Niepukane na husda na mahasidi walionizunguka na maadui. La, nikampe 100,000 yeye na wazimu. Yani kanchefua huyu mwanamke, sijui mwanamke, sijui mwanamume, sijui nani, simuelewi. Jamani, nyie mliokuwa omba omba sitaki. Fanya kazi kwa manufaa yako mwenyewe. Fanya kazi upate pesa uendeleze maisha yako. Mimi sitaki mtu kumfuata private akaniomba pesa. Sitaki kuomba jamani eh. Kila mtu anapambana kwa njia anayojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu apambane, ikiwa yeye mtu anajifanya malaya, anafanya malaya kwa kupitia mwenyewe, hajamwibia mtu eti. Eh? Anaufanya umalaya yeye mwenyewe. Tumeelewana? Ikiwa unajiuza, ikiwa unauza wali, ikiwa unauza hichi, kwa mtu apambane na hali yake jamani. Sitaki kuombwa pesa, mimi mtu anikome ashika adabu yake. Sitaki. Na eti anakuja 100,000, 100,000 akaiokota akaiweka. Ama alisikia mimi na mti wa mpesa pesa. Anikiome, anikiome, nasema tena anikiome, sitaki eh? Sitaki kuombwa pesa jamani, nasema kabisa sitaki kuombwa pesa, sitaki. Ehe. Narejea tena kusema sitaki kuombwa pesa. Tena mtu haombi pesa kidogo hapo, 100,000 kaanza laki. Ukiongeza na zero moja inakuwa milioni. La, la, mtu anikome jamani, sitaki kuomba pesa. Pesa mtu anaitafuta. Jua kadi sasa hivi pesa inatafutwa na mtu atafute pesa yake, afanye kazi zake, atafute pesa kwa nguvu zake mwenyewe, asiibe kwa mtu, apambane, kila mtu apambane na hali yake. Ehe, mambo ya kuja kuomba omba private, kafuata private mambo lazima 100,000, sijui nige 100,000, mtu anikome. Nasema tena mtu anikome. Sitaki kuomba 100,000 wala 200,000 wala 300,000. Ukitaka matako nitakupa bure, sio kuniomba pesa. Mtu ashike adabu yake. Mtu 100,000, mtu anakuja private, nisaidie 100,000. Kasikia mimi nimefungua shirika la misaada au hata hizo dawa za ARV zimefungiwa. Takuwa mimi sifunge misaada, nishafunga jamani kuomba omba sasa hivi sitaki tena, sitaki, sitaki kuomba pesa. Sitaki kuomba pesa. Mtu nitamchamba atashika adabu yake. Una tunu mbili mtu unashindwa kuzitumia. Basi kazi kufanya huwezi, biashara kufanya huwezi. Tundu pia huwezi kuzitumia pia, zimekaa tu hazina kazi yoyote. Ukaniambia mimi nikukopesha 100,000, mtu ashike adabu yake. Nasema kabisa mtu anikome, anikome. Tena mtu akome kisawasawa. Maana hivi vichambo vitaendelea, nitaonekana hayo yule anapenda kuchamba watu, na chambo sababu mnanitafuta, mnachokonoa wenyewe, mimi siwatafuti. Lo, baada ya salamu tu mambo vipi, imekuwa tena nisaidie 100,000 kaiweka. Au kuna ofisi ya fedha fedha hapa, mtu ashike adabu yake, anikome.